Mmenitunza mimi. Hata Yesu akasema wengi wataenda kusema wakati wa hukumu. Nisaidie kusema amen. Ya kwamba nilikuwa hospitalini haujanisalimia, nilikuwa mgonjwa haujaja kuniona, nilikuwa na njaa haujanipa chakula.
Amen.
Alafu wao watamuuliza, wewe Yesu, lini ulikuwa mgonjwa mimi sijaja hospitalini kukusalimia? Lini ulikuwa na njaa sijakulisha? Biblia ikasema hao Yesu atawaambia, vile hamjawafanyia hawa mlionao duniani, hamjanifanyia mimi. Kwa hiyo hiyo sadaka yako ndio huwa anatumia kuweka vocha ni waombee walioko hospitalini.
Amen.
Ndio huwa naweka vocha hata yule dada ambaye alikuwa mshirika wetu mpaka leo ni mgonjwa, na tutasimama leo kuomba, kwa sababu baada ya kuona ana tumbo lenye kidonda na ndani imevimba, nilimwambia nenda kapime, kwa sababu naona uvimbe na ninaona kisu au mkasi umelazwa kwenye tumbo lako. Kweli alipoenda kupima, daktari akamwambia ukiendelea kuacha huu uvimbe tumboni itageuka kwa kansa, kwa hiyo utolewe haraka. Nikakwambia Roho wa Mungu anataka itolewe. Unajua kuna direction ya Roho Mtakatifu, nisaidie kusema amen, ya kukuponya ikayeyuka au ya kukuongoza kwa daktari ukatibiwa, kwa sababu Mungu na madaktari sio dhambi.
Amen.
Hata Dr. Luka alikuwa daktari na ni mtume. Nisaidie kusema amen.
Amen.
Kwa hiyo huyo dada anaitwa Martha, saa hii analala kitandani, lakini ninachomshukuru Mungu, kabla ya daktari nikamwambia, mwambie daktari stop, kwa sadaka yako tukaomba. Ametoka hospitalini, yuko nyumbani, amekwishafanyiwa operation, anaendelea vizuri.
Amen.
Piga kelele, sema amen.
Amen.
Sasa aliyefanya hayo ni wewe na Yesu.
Amen.
Mimi wakati huo niko Morogoro, nisingeweza kwenda hospitalini Mwananyamala kumsaidia yule dada, lakini Yesu na fungu lako la 10 miujiza ukatokea.
Amen.
Karibu sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen, amen.
Nimekuwa wa kwanza kwa sababu nilikuwa na mwaliko leo, lakini nikasema natakiwa kwanza nianzie hapa Jerusalem.
Ndio waanzie ibadani.
Naomba James uje mbele,
Karibu James, haraka jamani, chap, tunataka twende speed.
huku simu inaita, maana nitakiwa nifike kwenye mwaliko huo saa 6. Praise mpo?
Amen.
Naomba viongozi wa Praise angalau wawili.
Viongozi wa praise jamani, chap chap kwa ushuhuda huu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nimekuwa kwenye mchakato mkubwa sana juu ya huyu kijana.
Mchakato mkubwa.
Siku ya kwanza wakati tumekutana, sikuwahi kujua kama anaweza kumwimbia Mungu, kwa sababu tumekutana kwenye tasnia nyingine huko.
Ndio. Ndio.
Sasa siku moja Jumatatu iliyopita, ni wakati nimehudhuria ibada Jerusalem, nani hapo AJ Plus. Nikapata kionjo kidogo, mahubiri yangu yakaanzia hapo.
Ndio.
Siku ya kwanza alinishinda kweli kutokuja kanisani na tulimwacha ofisini. Lakini nikasema sitochoka.
Ndio.
Nikaanza kuhubiri, kuhubiri, kuhubiri.
Ndio.
Namshukuru Mungu, Roho Mtakatifu amemtembelea.
Amen.
Jana ameniambia mimi nakuja kulala huko.
Pe Yesu makofi kwa hiyo point jamani. Roho wa Mungu anapotenda kitu tunamsapoti Roho wa Mungu kwa makofi na nini jamani?
Na vigelegele.
Na vigelegele.
Maneno yale ambayo nilikuwa nikimwambia Kajo anayajua.
Ndio. Kajo, hebu punga mikono jamani. Unajua tunataka mashahidi ili Matomaso apate kuamini Mungu anatenda katikati ya watumishi wake.
Jose.
Amen. Kuna maneno nilikuwa nikimwambia Kajo anasema hamna bwana, mimi namwambia kabisa kuna kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako. Mimi nasikia.
Kuna kitu.
Japo siwezi kuimba lakini mimi nasikia kuna kitu. Lakini namshukuru Mungu ameweza kukinyanyua kwa sababu maneno yanaumba.
Kuna kitu. Ndio.
Ndivyo ilivyo kwa huyu. Leo nikasema mimi nimeamka mapema nije nimwahi pale, nikamsimamia kwamba hapa sisi tunaondoka wote.
Ndio. Ndio.
Alitakiwa aje na rafiki yake Meka, lakini nikasema mimi nataka tuondoke wote pamoja, tufike tukiwa wa kwanza. Kwa bahati mbaya tumefika tukiwa wa tatu wa nne hivi.
Ndio.
Nikapeleka CV zake kwenye watu wa drums na vyombo,
Ndio.
wakamuelewa. Sasa leo nataka nimkabidhi kwenye kitengo cha plays.
Ndio. Pe Yesu makofi, pe Yesu makofi, pe Yesu makofi, pe Yesu makofi.
Piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi. Shangilia, shangilia, shangilia. Yes. Amen. Ndio.
Na sitaki atoroke. Kazi yangu itakuwa ni kuzalisha moto, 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 lakini naomba mumpokee.
Hivi anahitaji tena jina lake?
Anaitwa James.
Hebu tumwambie James usitoroke.
James usitoroke.
Maana Mungu anakuona. Pe Yesu makofi kwa ajili ya uaminifu wa kijana wa Mungu, maana hatatoroka.
Kuna historia kwenye Biblia iliwahi kusema mtu mmoja aliwahi kufuga ng'ombe kwa niaba ya kulipa mahari miaka 7.
Ndio. Ni Yakobo huyo.
Lakini siku ambayo anaenda kuoa, mjomba wake akaamua apenyeze mwanamke ambaye alitaka haolewe kwanza.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa na mimi leo kwa kujua kuwa timu yangu iko kwenye namna gani, nikamwambia tutawahi mapema kwa sababu tukichelewa hautopata nafasi ya kufanyaje?
Ndio. Ya kushuhudia.
Ya kumsifu Bwana. Kwa hiyo tumechukua kale ka nafasi kama mapema sana mpaka praise wanaingia wakawa wageni.
Amina. Ndio.
Jamani, mmebarikiwa mjabarikiwa?
Tumebariki. Pe Yesu makofi kwa baraka ya mtu wa Mungu.
Kwa naomba mchungaji umpokee, huyu ni kijana.
Ndio. Ndio.
Sehemu ambako tuko huko kwenye tasnia ya kwetu tulionayo huko ni sehemu ambako kuna mambo mengi, lakini nataka sasa atembee kwenye ule upako wa Mungu.
Kuna vitu vingi najua. Uweza wa Mungu, upako wa kimungu.
Amina. Na sisi tuendelee kubarikiwa na kitu ambacho Mungu ameweka ndani yake. Hili ni neno ambalo kwa siku nadhani namwambia kama mara 7.
Amen.
Kuna kitu Mungu ameweka ndani yako.
Amen.
Jana alinizuia nisiandike kwenye grupu, huenda labda ningeandika mungewahi alafu angekosa nafasi. Tumewa surprise. Mungu awabariki sana.
Pe Yesu makofi kwa surprise. Unajua surprise huwa inakuwa tamu hata ukipewa mua kwa surprise ambayo sio mtamu, kwa sababu ni surprise ni mtamu. Lakini huu ni mua mtamu ndani ya surprise tamu. Pe Yesu makofi na vigelegele ya shangwe. Basi hebu tumsikie naye anasema neno gani, alafu tupate kubarikiwa sote na viongozi wa praise wanasema neno gani. Karibu kaka.
Asante. Jamani, nimebarikiwa sana.
Amina.
Namuomba Mungu aendelee kunisaidia.
Amina.
Mimi natokea Riverside.
Riverside.
Pia ni mwanafunzi wa UDSM.
Okay.
Kwa hiyo tupo kwenye likizo hii mpaka mwezi huu mpaka mwezi wa 11 mpaka tutarudi chuo.
Ndio.
Kwa hiyo huwa na hudumu pale, nafanya huduma ya kupiga muziki, napiga chombo kinaitwa solo. Kwa hiyo kwa muda huu mpaka kipindi kile tutakuwa pamoja.
Pe Yesu makofi pia kwa hiyo.
Tutakuwa pamoja kwa hizo huduma. Nitapata nafasi ya kuimba nitaimba.
Ndio.
Pia chombo changu nitaenda kukichukua.
Una nyimbo zako za private?
Hapana.
Bado.
Kwa hiyo kuna nina gitaa langu lipo, nitakuja nalo
Ndio. Pe Yesu makofi. Anze kututabiria na gitaa zianze kuja, si ndio?
Kwa hiyo nitakuja nalo wiki afu ile kule nitakuja nalo.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo Mungu awabariki sana.
Amina, amina. Basi viongozi wa praise mnasemaje jamani kuhusu hilo?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jambo kubwa ni kuzidi kumshukuru Mungu kwa ongezeko, kwa maana ni haya ni maongezeko kwenye huduma.
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu maongezeko kama haya, hata kama yeye ni hadi mwezi wa 11 au atakuwa anakuja likizo au sehemu anazopata nafasi, ila inazidi kuwa chachu ya kutaka, kama alivyosema mtumishi wa Mungu mchungaji kwamba atatuletea utabiri wa vyombo vya muziki vingine.
Yes. Pe Yesu makofi kwa hiyo point. Hallelujah.
Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu kwa hilo, kwa sababu napendaga sana tunavyozidi kuwa na maboresho katika huduma ya kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji, kwa maana hapo ndio kwenye ibada yenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunakukaribisha sana na Mungu akubariki, tutakuwa pamoja. Amen.
Pe Yesu makofi kwa ajili hiyo. Basi kanisa tufunike macho kwa ajili ya mtu wa Mungu huyu.
Mimi naomba nisichukue nafasi ya dada, ila nimshukuru Mungu kwa ajili ya huduma ya leo na baraka iliyoendelea ndani ya madhabahu ya Jerusalem.
Amina.
Nimemwona Mungu, alafu nimejikuta napata nguvu nyingine na kuona niko na vijana wenye nguvu ndani ya Kristo Yesu. Haleluya.
Amen.
Namshukuru sana Mungu kwa ajili ya AJ Plus zote. Maana sasa hivi naambia AJ Plus Media, AJ Plus Usafi, AJ Plus Security.
Karibu, karibu tu mama, karibu tu, karibu na mnenaji wako. Si ni huyu?
Au huyu nimemwona ananyosha mkono, nikamwambia karibia hapa aje na atoe shuhuda.
Oh, karibu, karibu mama.
Yes. Namshukuru sana Mungu kwa sababu ya hatua tunazoendelea nazo. Mungu amzidi kutuonekania na kututendea. Naamini Mungu anayepatikana ndani ya madhabahu hii anazidi kunitendea na kunifungulia milango kimataifa.
Amen.
Namshukuru sana Mungu kwa hiyo hatua.
Amen. Amina. Barikiwe sana na Bwana. Bwana akufanikishe na uinuke utembee katika viwango vya juu. Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Sharon Daniel.
Sharon Daniel.
Ndiyo.
Karibu Sharon.
Nataka kumwaibisha shetani.
Ndio.
Mimi hapa nilikuwa na changamoto ya mahusiano yangu.
Mahusiano.
Ndiyo. Ila kuna kipindi nilikuwa kwenye mahusiano yangu.
Ndio.
Sasa mahusiano yangu yalikuwa na changamoto.
Yana changamoto.
Nikamueleza kaka pale. Nilipomueleza kaka, kaka akaniombea. Ilikuwa ni usiku.
Ndio.
Akanambia huyo kama ni mtu sahihi atakuja, kama sio sahihi ataondoka, atakuja mtu sahihi.
Ndio. Atatokomea. Ndio.
Nikamwambia sawa, nikaamini. Kesho yake akanipigia simu, akaniuliza, akaniambia amekuja? Nikamwambia hajaja.
Ndio.
Akaambia subiri, Mungu haendi na haraka. Nikamwambia haya.
Ndio.
Nikakaa. Hii wiki iliyoisha hii, yaani mwanaume karudi na kabadilika, yaani 100% kabadilika.
Karudi kabadilika 100%.
Na alikuwa anihudumia na ananihudumia vizuri.
Ndio.
Mimi na shukrani yangu wiki inayokuja nataka nitoe mbele za Mungu.
Unataka ujitoe mbele za Mungu.
Ndio.
Na huyo mwanaume wako yuko wapi?
Yupo nyumbani.
Yuko nyumbani. Kwa hiyo umeshapanga kabisa kuoana, si ndio?
Ndio, mpaka mama yake kanipigia simu.
Na
Akanambia nasikia una ujauzito wa mwanangu.
Na ni kweli?
Ndio. Akanambia lazima uje huku nyumbani ukazalie huku nyumbani. Na
Uzalie nyumbani. Nyumbani kwenu ni wapi?
nyumbani ni Bukoba.
Bukoba.
Ndio. Yeye akanambia lazima uje Moshi, hamna kwenda Bukoba, na ukienda Bukoba lazima tu, yani nitaomba hilo gari lipinduke.
Ndio. Nani anasema hivyo?
Huyo mama mkwe, kwa sababu siwezi kama nikikataa kwenda Moshi.
Kwa mume ni Moshi. Aha, kwa hiyo watu wa Moshi wanataka uende Moshi na wazazi wako wanataka uende Bukoba.
Yani ndio nisiende Bukoba. Ndio. Nikasema sawa, nikaongea na mama, mama akakubali.
Mama akakubali.
Pia sawa. Akasema sawa. Mimi ndo ushuhuda wangu. Namshukuru Mungu.
Amina. Sasa nisikilize, nina mambo mawili muhimu sana mwanangu.
Ndio.
Huyo rafiki yako bado naomba umpe muda.
Ndio.
Bado umpe distance, si ndio eh?
Ndio.
Na haya mambo ndio utakayoyasema mbele yake. Jambo la kwanza, mahusiano yenu yawe dhahiri mbele ya familia zote mbili na alipe mahari.
Ndio. Ndio.
Takuombea ili chochote kisibadilike, lakini endelea kumpa muda wa kutosha ili uweze kujua nia kamili ndani yake.
Ndio. Amina. Amina. Amina.
Lakini nia ndani ya Mungu ni kamilifu. Wewe kwa sababu umemkubali Yesu, hayo yanawezekana.
Ndio. Amina.
Si umenisikia eh?
Ndio.
Alafu jambo la pili, naona hiyo mimba ina changamoto. Ina nini?
Changamoto.
Ina changamoto. Na wewe huwezi kusikia, lakini ilikuwa inajiandaa kuumba aina fulani ya tatizo ambalo itasababisha kutoka. Lakini nitakuombea itulie,
Amina.
na hata isikuletee kichefuchefu na kutapika,
Amina.
hata isikuletee machungu, maumivu na mateso, ili upate wakati mzuri na uende kujifungua salama.
Amina. Amina.
Kitu utakachofanya, acha jicho na mwanaume mwingine yeyote, ili huyo asimame kama mume wako kamili.
Ndio. Amina.
Kama ni Mungu asimame kama Mungu pamoja na wewe. Siku zote utakazo kuwepo hapa kabla hujaondoka kwenda kujifungua, popote ambapo mmepanga ujifungulie, hudhuria kanisani, hudhuria maombi, utaona mkono wa Mungu.
Amina.
Funika macho nikombe baraka. Amina.
Haleluya.
Amina.
Nami namshukuru Mungu kuanzia jana tulikuwa tumesafiri, tulikuwa tumeelekea sijui karibia na Dodoma nani pale katikati Morogoro.
Morogoro.
Tulikuwa tumeenda kwa baba mkwe wake na dada.
Ndio.
Tulikuwa tumeondoka na gari tulikuwa tumeondoka na yule, tulitafuta mtu wa kuendesha gari ambaye tukaondoka naye mpaka kwa baba mkwe wake.
Ndio.
Tumeona mkono wa Mungu, tumeona mkono wa Mungu akisimama pamoja nasi.
Amina.
Tumefika kule saa 9, tumeanza safari saa 2 ya usiku, lakini tumefika huku saa 5 ya usiku. Tunamshukuru Mungu kwa kuwa yeye ni mwema.
Amina. Pe Yesu makofi kwa ajili ya safari yake.
Amen. Tunamshukuru Mungu hata kwa afya ambayo amenipa, kwa uhai alionipa kwa siku ya leo, namshukuru Mungu.
Kamtukuze Mungu.
Amina. Amina. Ukiota tu ukiamka asubuhi zitakuja usoni kwako, au utakuwa na ufahamu kwamba nimeota nini. Ambaye hauna ufahamu au usishughulike nao, omba kawaida kama unavyoomba, uondoke kwenye shughuli zako. Lakini ile ambayo inakuja na picha, hata kama imekuja picha ya mama yako, picha ya baba yako, picha ya nani unayemjua au ya nani, ujue sio huyo mtu, ujue ni pepo amevaa hiyo sura ili apate kukutenza. Na anaweza akavaa sura ya rafiki yako yule wa kwanza ambaye umeanza kukutana naye, mwanaume wa kwanza ambaye umeanza kukutana naye, ambaye huwa anakuja kwenye ubongo wako. Sawa eh? Akija na hiyo picha, ujue sio yeye, ni jini linataka ili akutenze, ili akuharibu. Alafu siku zako ziharibike, ziwe zinaenda mfululizo bila kutulia. Si kuna wakati zinaenda mfululizo bila kutulia?
Amina.
Sema kwa sauti, si ndio?
Ndio.
Na sasa hao mapepo wanapokuja kukutenza ndio yanasababisha hiyo cycle itoke bila kusimama, ili uweze kuvuja, kwa sababu damu yako ndio chakula chao. Kwa hiyo unapovuja mfululizo kwenye siku zako ndio wanashiba wao. Kwa hiyo hawataacha, maana ni chakula chao. Kwa ukiamka tu usingizini, unanisikia mwanangu? Sema kwa hiyo picha ya yule rafiki yako unayoiona kwenye usingizi, sema wewe pepo, wala sio fulani, unamtaja jina. Wewe nakujua ni pepo, unakuja kuniharibu na kukemea kwa jina la Yesu. Utaona unapinduka miguu juu kichwa chini na hawatarudi. Na usikubali kuomba chini ya dakika 15 juu ya ndoto yoyote utakayoota, kwa sababu adui anataka atumie huo mlango wa ndoto ili aharibu maisha yako. Funika macho. Umenielewa vizuri eh? Asubuhi ukiota ndoto, ukiamka, omba si chini ya dakika 15. Kemea hiyo ndoto, taja yule mtu ambaye anakuja kwa picha, taja, kemea, vunja hiyo roho, ondoa, maana wanakuja kuharibu maisha yako. Amina.
Na furaha sana moyoni mwangu.
Hebu mpe Yesu makofi kwa ajili ya furaha ya mtu wa Mungu. Tuambie hiyo furaha tushiriki. Tusije tukawa tunacheka wakati hatujui tunacheka nini.
Jambo la kwanza, namshukuru Mungu kwa sababu kutokana na maendeleo yangu Mungu alinipa kibali cha kuweza kuisaidia familia yangu kwa upande fulani.
Yaani mmepata maendeleo, mmepata kipato, sasa unaisaidia familia yako. Wangapi wanasaidia familia zao kwa vipato vyao? Na wewe ubarikiwe katika jina la Yesu.
Amen.
Hiyo baraka yako ikasaidie familia yako katika jina la Yesu. Pe Yesu makofi, maana utafanya hivyo na wewe utabarikiwa.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa kuwa kutokana na kazi zangu ninazozifanya huku imenipa maendeleo ya kuweza kujenga nyumba nyumbani, ajapo kwa sasa bado bati 6 tu ndo zilizokomea na ndo nafanya mpango wa kukamilisha, na nimeshalipia upande wa madirisha, bado dirisha moja tu ili nimalize mkakati mzima.
Ndio. Hey! Ya kukamilisha. Pe Yesu makofi kwa ajili ya hatua za mwanaume huyo. Na wewe ukafikie hiyo hatua katika jina la Yesu.
Amen.
Vijana walio saizi na umri huu, hii rika, hebu inueni mikono juu. Wangapi wenye nyumba tayari ambao wameshamaliza nyumba zao wanaishi kwao? Mmoja tu jamani, katika Yerusalemu. Basi na kuambukiza huo upako katika jina la Yesu. Kaanze kiwanja, ingia nyumba, kamilisha. Inua mkono upunge hii kama uko pamoja nami. Pe Yesu makofi na vigelegele ya shangwe.
Hilo linanifanya kuwa na furaha sana na kuwa
Furaha sana. Na kweli sasa tukishangilia na kucheka pamoja nawe, tunajua umebarikiwa.
amin.
Nyumba sio mchezo. Mwambie jirani yako, nyumba sio mchezo.
Nyumba sio mchezo.
Ni gharama.
Na upande mwingine naona kuna maendeleo naye yaona mbele yangu ya kwenda kupata kazi nzuri zaidi.
Ya kupata kasi ya kiwango kingine. Haleluya.
Ndivyo hicho ninachomshukuru Mungu na ushuhuda wangu ni huo.
Pe Yesu makofi kwa ajili ya mwanaume huyu. Neno la kupambania kiroho chako au maisha ya rohoni.
Amen.
Amen.
Pambania nini?
Maisha ya rohoni.
Maisha ya rohoni.
Pambania nini?
Maisha ya rohoni.
Maisha ya rohoni.
Unajua sisi tuko wawili na tunaishi.
Yes. Ndio.
Roho yangu inaishi katika ulimwengu wa roho na mwili wangu unaishi katika ulimwengu wa mwili.
Amen. Yes.
Amen.
Kwa hiyo watu hawa wote wawili wote wanashindana au wanapambana.
Amen.
Roho inataka itende kazi katika ulimwengu wake na mwili unataka utende kazi katika ulimwengu wake.
Ndio. Amen. Ndio.
Amen.
Sasa tunataka tuangalie maeneo haya mawili, ni eneo gani muhimu kuliko eneo lingine.
Amen.
Amen.
Fungua kitabu cha Mathayo mlango wa 6 mstari wa 30 Na 3.
Amen.
Tuanze kwa huo msingi. Nisaidie kusema amen. Nisaidie kusema amen.
Amen, amen.
Mathayo 6 nisomee 33.
Ndio.
Kitabu cha Mathayo mlango wa 6 mstari ule wa 33.
Ndiyo.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Neno la Mungu linasema, bali utafuteni kwanza ufalme wake.
Fanyeni nini?
Utafuteni kwanza ufalme wake.
Utafuteni kwanza ufalme wake.
Kanisa la Mungu tutamke kwa nguvu. Tufanye nini?
Utafute ufalme wake
Utafuteni kwanza ufalme wake.
Ehe.
na haki yake,
Ehe. Kwa hiyo ni vitu viwili, ufalme wa Mungu na haki yake.
Amen.
Ehe.
na hayo yote mtazidishiwa.
Na mengine yote mtafanyaje?
Mtazidishiwa.
Tutazidishiwa.
Sasa hapa anazungumzia ulimwengu wa roho ni wa ufalme wa Mungu na haki yake,
Ndio.
Amen.
na mengine ni ya ulimwengu wa mwili.
Amen.
Amen.
Nisaidie kusema amen.
Amen.
Amen, amen.
Nataka kuweka mbele yako mfano huu. Amesema tafuteni kwanza.
Kwanza
Kwanza ni namba ngapi?
Moja.
namba 1,
Namba 1. Na mengine ni namba ngapi?
namba 2,
Hapo sasa ndio nataka nikufundishe.
Ndio.
Kwa sababu yote tunayoyafanya hapa duniani huwa tunaita sifuri.
Amen.
Mambo ya mwili yote ni nini?
0.
Kwa sababu gani? Yote unayaacha.
Amen.
Amen.
Kwa mfano, yule tajiri wa kwanza duniani alipokufa alienda na nini?
Hakwenda na chochote.
Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho ni nini?
Ni 0.
Kanisa la Mungu. Katika ulimwengu wa roho ni nini?
Ni 0.
Ni sifuri.
Kwa mfano, Mungu akiniita sasa hivi Isaac, nitaenda na hii madhabahu?
Hapana.
Ana sifuri.
Nitaenda na nini?
Utaenda 0.
Nitaenda na nini, mtumishi wa Mungu?
Hautaenda na chochote.
Kwa hiyo nitaenda na sifuri.
Ndio.
Sifuri ni namba au ni sifuri?
Hakuna.
Kanisa la Yerusalemu. Eti dada, sifuri ni namba au ni sifuri? Sifuri ni sifuri tu, si ndio?
Amen.
Amen.
Namba inaanza namba ngapi?
Namba 1
Moja.
Lakini ukiongeza sifuri hapa kwenye namba 1,
10.
inakuwa 10.
si inakuwa namba?
Ndio.
Lakini ukiondoa moja
Inakuwa
Inakuwa 0.
inakuwa sifuri.
Amen.
Kwa hiyo nasimama mbele yako kukuletea somo hili. Ulimwengu wako wa roho na haki yake yote ni namba ngapi?
Namba 1
namba 1
Na mengine yote tunayotesekea hapa duniani ni nini?
ni sifuri.
0.
Ay. Hebu mwambie jirani yako, she. Kwa hiyo gari lako ni sifuri. Hebu mwambie she. Kwa hiyo nyumba yako unayojenga sasa hivi ni sifuri. Hebu mwambie jirani yako, she. Kwa hiyo ukimsumbukia mume wako badala ya Mungu ni sifuri. Mwambie jirani yako, she. Jamani, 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 nataka niongee Kichaga. Maana Wachaga wanapenda pesa duniani. Kwa hiyo pesa nikiwa nayo ni sifuri. Hivi nikizikwa na B nikalalia B, sitaenda hata na 100 wajameni mbinguni. Je, hii ni hatari kabisa. Sana nataka Yerusalemu Yesu akirudi usinilaumu.
Amen.
Usiseme nimeenda kwenye kanisa la mchungaji muongo.
Kweli.
Nataka ujue hakika ya mambo haya, ya kwamba Yesu akirudi.
Amen.
Na ndio maana huwa napenda katika kila ibada niimbe hatarudi Yesu, kwa sababu yote nayosumbukia hapa duniani ni nini?
Amen. Hallelujah. Ni 0.
Lakini sasa kwa nini tumeandika unstoppable speed? Kwa nini tunawaombea mfanikiwe? Ni ili ukishasimama katika ulimwengu. Yani ningepata karatasi. Hebu kwenye karatasi yako unayoandika, hebu andika moja. Hebu andika moja. Au nataka wasimame vijana wawili, watatu, wanne hapa. Hebu kimbieni vijana wawili, watatu hapa.
Amen, amen.
Pamoja na Zakayo. Kimbia. Tumuite Zakayo ni namba ngapi?
Namba 1.
Haleluya.
Amen.
Tuite Zakayo ni namba ngapi?
Namba 1.
Nyie simameni kwa huko kidogo. Tunawaombea, tunawasaidia, tunawatia moyo, tunawafanyia kila kitu tunachoweza kama watumishi wenu, ili kupata pesa, kununua kiwanja, kujenga nyumba, kuoa, kuzaa watoto, kwa sababu tunajua Zakayo ni namba ngapi, na tukimpa moja haimsaidii, si ndio?
Namba 1. Ndio.
Ina maana ulimwengu wa roho hapa duniani ni kama haikusaidii chochote, si ndio? Lakini nikikusaidia katika ulimwengu wa roho mpaka upate pesa, tunaleta hiyo sifuri hapa. Anakuwa ngapi?
10.
10.
Kanisa la Mungu anakuwa ngapi?
10.
10.
Na huyu tuite pesa, si ndio?
Ndio.
Tumepambana mpaka umepata kazi, umepata pesa, si ndio mwanangu? Saa hii unapambana unaleta nyumba. Hii nyumba ni nini? Nyumba ni nini jamani? Hebu piga kelele, sema sifuri.
Sifuri.
Kwa hiyo nisisumbukie nyumba nikaacha moja, si ndio?
Amen.
Lakini nikisumbukia moja kwanza, kama tulivyosema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu.
Ndio. Amen.
Na pesa yote utazidishiwa.
Tutazidishiwa.
Sema hivyo Yerusalemu. Tafuteni kwanza nini?
Utazidishiwa.
Ufalme wake.
Ambaye ni namba ngapi?
Namba moja.
Na pesa yote utazidishiwa.
Ni sifuri.
Sasa tuingie kwenye utazidishiwa.
Ndio.
Tafuteni kwanza nini?
Ufalme wake.
Na pesa yote utazidishiwa, na nyumba yote utazidishiwa, na gari lote utazidishiwa, na watoto wote utazidishiwa.
Utazidishiwa. Utazidishiwa. Utazidishiwa. Utazidishiwa.
Hebu tuhesabu mpaka hapa sasa, huyu mtu ana thamani gani hapa duniani? Huyu ni namba moja. Ukijumlisha sifuri,
10,
10.
ukijumlisha sifuri, ukijumlisha sifuri, ukijumlisha sifuri, aya, lete kila sifuri, unganisha pale, alafu unaitwa bilionea.
100, 1000, 10,000.
Nendeni mkakae. Wakati mnampa Yesu makofi na vigelegele ya shangwe.
Yes, ndio.
Ndio. Kwa tukimkuta mwana Yerusalemu amelala usingizi, tunamwambia hujaamua kuenda pamoja nasi kuongeza sifuri.
Ndio.
Ndio.
Yes.
Tunataka uwe bilionea.
Ndio.
Na huwezi kuwa bilionea bila kwanza namba moja kwanza.
Ndio.
Sasa umeanza namba moja dada, tunataka uongeze masifuri, uongeze masifuri, uongeze
Yes.
Ndio, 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 ndio,
masifuri
Ndio.
ndio.
mpaka dunia ikujue wewe ni mtumishi wa Mungu.
Amen. Amen.
Nisaidie kusema amen.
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 Wangapi wako tayari kuongeza sifuri usiku na mchana hawalali?
Yes, ndio.
Mwambie jirani yako, usipoongeza sifuri unatenda dhambi kwa mchungaji huyu.
Ndio. Yes.
Mwambie dhambi ya huyu mchungaji usipoongeza sifuri kwenye hii kanisa.
Yes, ndio.
Ndio huyo mchungaji.
Japo sifuri, lakini lazima Yerusalemu uongeze.
Ndio.
Amen. Nisaidie kusema amen.
Yes.
Na ndio maana tumeweka ukaguzi. Jumapili ijayo tuna nini? Jumapili ijayo kanisa tuna nini?
Tuna sherehe ya watoto.
Sherehe ya watoto. Haleluya.
Amen.
Wakimaliza watoto wanaume tunakaa. Wakimaliza watoto
Wanaume tunakaa.
Yes.
wakimaliza watoto
Wanaume tunakaa.
Wanaume tunakaa.
maana ndio katikati ya mwezi wetu, si ndio?
Ndio.
Alafu tunaulizana, wewe umeshaongeza sifuri ngapi?
Ndio.
Kwa sababu wamama wanatushinda, lakini sisi tunawapa. Si unaona mama mchungaji nikifungua pochi yake.
Ndio.
Hello, I say hii ni raha, hii ni starehe, tunampenda Yesu. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tunafinyana wanaume, lazima uongeze nini?
Sifuri.
Na kama kuna shida, si tunakusaidia kuondoa.
Amen.
Ndio.
Kama kuna pepo, si tunamkemea kwa jina la Yesu. Ndio.
Amen.
Kama ni kazi, si iko hapa duniani.
Ndio.
Amen.
Tunafunika macho alafu Mungu anatuonyesha na tunakuonyesha.
Yes.
Amen.
Ndio.
Kwa sababu tuna macho mangapi watumishi wa Mungu?
Amen.
Manne.
Macho mangapi tunayo jamani?
Manne.
Manne.
Kama we huoni, si mimi naona.
Ndio.
Ndio. Njoo niambie mchungaji, mimi sioni kazi. Nikikuwekea mikono tu hivi unaona kazi. Nisaidie kusema amen.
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 Amen. Na hiyo kazi kama haifanikiwi, ita hii jeshi.
Ndio.
Wakija tu pale wakikanyaga, wingu linafunguka,
Amen.
Yes.
anga linafunguka,
Ndio.
Amen.
giza linaondoka,
Amen.
Amen.
wateja wanakuja. Ndio.
Ndio.
Mpaka siku ya Jumapili kama keki sita unawapigia simu wanasema bado tuko keki sita, wanahangaika na keki. Ni baraka.
Ndio.
Ndio. Mpaka mzee wa kanisa halali mpaka asubuhi, ni baraka.
Ndio.
Amen.
Nisaidie kusema amen.
Amen.
Amen. Jirani yako nawe utaongezeka kwa jina la Yesu.
Nawe utaongezeka kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa hiyo sifuri hii ni lazima hapa Yerusalemu.
Ndio.
Mwambie jirani yako ni lazima
Ni
Ni
Yerusalemu.
lazima Yerusalemu.
lazima Yerusalemu.
Lakini sasa hatari iliyoko.
Ndio.
Hatari iliyoko.
Ndio.
Amen.
Ukichezea namba moja.
Ndio.
Ukifanyaje?
Ukichezea namba moja.
Ukichezea namba moja.
Mgeukie jirani yako mwambie usichezee namba moja,
Usichezee namba moja.
Ukichezea namba moja wa
ambayo ni ufalme wa nani?
Wa Mungu.
Mungu.
Maana ikidondoka hiyo namba moja, nini itabaki?
Ndio. Sifuri.
Sifuri 1000 ni ngapi?
Sifuri.
Hii ni kali ya leo. Mwambie jirani yako hii ni kali ya leo.
Amen.
Hii ni kali ya leo.
Hii kali ya leo.
Hiyo ndio maana nasema usicheze na ufalme wa Mungu.
Amen.
Amen.
Sadaka uliotoa hapa ni jasho lako.
Ndio.
Ndio. Kama ni mlinzi umekaa kuanzia jioni mpaka asubuhi, ni jasho lako.
Amen. Ndio.
Amen.
Hakikisha umeweka mahali salama.
Ndio.
Amen.
Usitoe hovyo hovyo.
Ndio.
Amen.
Usitupe tupe hovyo.
Ndio.
Ndio.
Sio unaenda tu kila mahali alafu unaanza kuacha acha. No.
Ndio.
Kama umeleta madhabahuni, leta kwa moyo wa salutu.
Amen.
Sema leo natoa hii kwa jina la Yesu.
Leo natoa kwa
Amen.
Na ukigeuka tu unaanza kuvuna hapa hapa.
jina la Yesu. Amen.
Nisaidie kusema amen.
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 Kingine katika kuchezea ufalme wa Mungu, usitende nini?
Dhambi.
Amen.
Aya, ya. Maana dhambi ni mdudu wa kupekecha namba moja.
Amen.
Mdudu wa kufanyaje?
Yes.
Akupekecha namba moja.
Inapekecha kushoto na kulia, juu na chini, mpaka namba moja inafanyaje?
Inadondoka.
Ikidondoka.
Unabaki sifuri.
Na angalia matajiri wa nchi hii, matajiri wa dunia hii.
Ndio. Yes.
Nakwambia kweli, ukienda mbinguni kama wameacha ufalme wa Mungu unakuta sifuri. Na majengo tunayotaka hapa sio ya hapa tu duniani kama tunavyowahimiza na kuwaombea.
Ndio.
Tunataka kujenga ufalme wa Mungu.
Ndio.
Ndio maana tunawahimiza mtoe, kwa sababu najua unajenga nini?
Ufalme wa Mungu.
Ufalme wa Mungu.
Ufalme wa Mungu unajenga kule nyumbani, unajenga kwa Baba tunakoelekea. Na huo mji nataka nikupe dondoo zake kifupi tu, alafu tupate kuomba. Dondoo za kimbingu. Uko tayari nikupe dondoo za kimbingu?
Amen, amen, amen.
Uko tayari kubarikiwa?
Amen, amen, amen.
Uko tayari kuingia pamoja nami?
Amen, amen, amen.
Uko tayari kulinda namba yako moja?
Amen, amen, amen.
Uko tayari kusimama katika ulimwengu wako wa roho?
Amen, amen, amen.
Uko tayari kwenda pamoja na mimi mbinguni?
Amen.
Sasa fungua Samueli wa kwanza mlango wa 12 21 mpaka 22. Kitabu cha Nabii Samuel mlango wa 12. Samueli wa kwanza au barua ya kwanza ya Samuel au kitabu cha kwanza cha Samuel 12 anzia 21 na 22. Ndio.
Kuanzia mstari wa 22 nitasoma
Ndio. 21 na 22.
kuanzia mstari wa 21 hadi 22 nitasoma kwa jina la Yesu.
Ndio. Ndio.
Wala msigeuke, bali mtumikieni Bwana kwa moyo wenu wote. Narudi.
Mwambie jirani yako, angalia usigeuke
Angalia usigeuke ukaangusha namba moja.
ukaangusha namba moja, bali mtumikie Mungu wako.
Hali. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ehe, kwa sababu gani?
Wala msigeukie upande, maana kufata vitu vya ubatili visivyoweza kusaidia wala kuokoa, kwa kuwa havifai kitu.
Havifai kitu. Vitu vya ubatili haiwezi kukuokoa wala haifai kitu. Usigeuke huo upande ukaacha ufalme wa Mungu.
Amen.
Amen.
Ndio.
Mnong'oneze jirani yako, mwambie usigeuke nyuma.
Usigeuke.
Mwambie usirudi nyuma.
Usigeuke nyuma, usirudi nyuma,
Usirudi.
Usiangushe namba moja yako,
Usiangushe namba moja.
usiangushe namba moja yako.
maana vitu hivi vingine havifai kitu, haviwezi kuokoa.
Amen.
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 Ehe,
Maana Bwana hatawaacha watu wake kwa ajili ya jina lake kuu.
Bwana hatakuacha kwa sababu ameweka jina lake ndani yako ili ulitukuze jina lake katika ulimwengu huu.
Amen.
Ehe,
Kwa kuwa imempendeza Bwana kuwafanya ninyi kuwa watu wake mwenyewe.
ndio maana Bwana amependezwa akatuchagua sisi akatufanya watu wake yeye mwenyewe.
Amen.
Sasa tulishike hilo agano, manake tushikilie hii haki yake, manake tumshikilie Mungu wetu, manake tumbebe katikati ya mataifa.
Amen. Ndio. Amen. Ndio.
Amen.
Na nataka Jumapili ijayo sasa kuna zoezi la kwenye ushuhuda ndio litafanya hapa. Mwambie jirani yako uwe makini sasa.
Amen. Uwe makini sasa.
Amen.
Jumapili ijayo,
Amen.
Jumapili ijayo
Ndio.
kila mtu atasimama na mtu aliyemleta.
Amen.
Kila mtu atasimama na nani?
Na mtu aliyemleta.
Tumikieni Mungu sasa.
Amen.
Na ujue mfano huu, Yesu atakaporudi, unapoingia mbinguni, wote uliowaleta wanakufuata wewe.
Amen.
Biblia inasema akisimama katika ufalme wake, agano lote la kale litamfuata Musa kama alivyowatoa Misri, na agano jipya watamfuata Yesu, manake kanisa, kama alivyotutoa dhambini.
Ndio. Amen. Ndio. Amen. Amen.
Na wewe sasa, nani atakufuata kuingia naye? Jumapili ijayo utasimama hapa na watu wako uliowaleta.
Amen.
Kuwaleta 10, kuwaleta 20, kuwaleta 30, kuwaleta 40, watakuona kanisani.
Amen. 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 Amen.
Na si kanisa, mbingu itakuona.
Amen.
Tuma huu mwaliko wa utumishi huu, na huo utakuwa unakujengea katika ulimwengu wa roho mizizi.
Ndio. Amen.
Itakupa thawabu.
Ndio.
Itakupa nguvu ya kuendelea mbele.
Amen. Amen.
Itakufanya katika ulimwengu wa roho kuonekana giant.
Amen.
Na utakavyofanya ni hivi, unaenda na mwaliko.
Ndio. Amen.
Biblia inasema tumetumwa duniani kwenda kuwaleta.
Ndio.
Si ndio?
Amen.
Sasa utakachofanya hivi, tengeneza kama kadi kidogo au kama mwaliko tu.
Ndio.
Hata kama sio kadi ni mwaliko.
Amen. Amen.
Nenda kamwambia Jumapili ijayo tuna sherehe ya watoto.
Ndio.
Na nimekuja kwako kwa ajili ya mwaliko.
Amen.
Wewe ndugu yangu, wewe rafiki yangu, wewe jamaa yangu, wewe mtu wangu, wewe jirani yangu, naomba unisindikize.
Amen. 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 Amen.
Na uhakikishe umembana.
Amen.
Sawa dada? Umembana hata kama ni mtoto mdogo, hata kama ni mtu mzima, hata kama ni mzee.
Amen.
Hata kama unataka kuomba usafiri maana mzee hawezi kuja, tuna bajaji hapa kwa ajili yao. Nisaidie kusema amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Piga tu simu kwa Zakayo. Mwambie Zakayo, nina mzee mmoja hapa hawezi kabisa kutembea kuja kanisani.
Amen.
Lakini ameamua kunisindikiza Jumapili ya leo.
Amen.
Ili kuja kujenga ufalme wa Mungu pamoja nami.
Amen.
Hata kama anaabudu mara hii nakwambia atakushukuru maisha yako yote.
mara moja, Amen.
Jumapili ijayo tunataka kufanya hili zoezi.
Amen.
Kila mtu, hata mimi ofisini kwangu nitamshika mtu.
Amen.
Kama ni mchungaji mwenzangu, kama ni nabii mwenzangu, kama ni mtume mwenzangu, Tukisimama nisimame mbele.
Amen. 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 Amen.
Hallelujah.
Amen.
Wangapi watafanya huo mwaliko wa ajabu Jumapili ijayo?
Amen. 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 Amen.
Hata kama utaonga, eti kuonga kumuingiza mtu mbinguni ni dhambi. Mbona tunaleta sadaka ya kwenda kuhubiri injili na tunawapelekea wenyewe? Hiyo tafsiri yake ya duniani, umeenda kumuonga yule mtu ili aje.
Amen.
Lakini tafsiri takatifu ni zaidi ya kusema amen.
Amen.
Mwambie mimi nitalipa boda boda ya kutubeba kwenda wapi?
Kanisani.
Lakini nisije nikasimama mwenyewe. Yaani hiyo nisije nikasimama mwenyewe.
Amen.
Kama ana kazi ambayo inamsumbua, mwambie nitamlipa mtu wa kufanya ile kazi.
Amen.
Sherehe ya watoto hiyo watu full. Alafu niwaambie siku hiyo tumefanya nini katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Nisaidie kusema amen.
Amen.
Hiyo ni tabia ya Yerusalemu.
Ndio.
Hiyo ni tabia ya watumishi wa Mungu.
Amen.
Hiyo ni ujenzi wa ufalme wa Mungu.
Amen.
Hiyo ndio kazi ya Mungu duniani.
Ndio.
Nisaidie kusema amen.
Amen.
Nakwambia hata kama utatikiswa na mawimbi kiasi gani, moja yako haitaanguka milele.
Amen. Amen.
Moja yako haitaangamia milele.
Amen.
Maana kazi hizi zote tunazofanya hapa duniani, kualikana kwenye disco, kualikana kwenye kikoba, kualikana kwenye biashara, kualikana kwenye kazi, kualikana kwenye safari, kualikana kwenda kuangalia wanyama duniani, kuangalia sijui nini, kualikana kwenda kwenye safari kama dada alivyotushuhudia, ni vitu vya dunia hivi visivyookoa.
Ndio.
Lakini ya ufalme ni faida ya milele.
Amen.
Ya ufalme ni nguvu ya milele.
Amen.
Ya ufalme ni baraka ya milele.
Amen.
Nisaidie kupiga kelele kusema amen.
Amen.
Ndio jirani yako mpe high five, mwambie fanya hivyo, fanya hivyo, fanya hivyo na utabarikiwa.
Fanya hivyo, fanya hivyo na utabarikiwa.
Amen. Na hiyo itakuwa ni ishara ya utumishi wako duniani.
Amen.
Nisaidie kufungua Mhubiri 1:12 mpaka 14, na itakuwa ndio maneno ya mwisho tunaingia kwenye maombi, na wewe utabarikiwa.
Kitabu cha Mhubiri,
Mhubiri mlango wa kwanza mstari wa 12 mpaka mstari wa 14.
Kitabu cha Mhubiri mlango wa kwanza mstari wa 12 hadi 14.
Ndio.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Mimi Mhubiri,
Huyu alikuwa anayeandika hapo ni Mhubiri,
nalikuwa mfalme wa Israeli,
na yeye pia alikuwa mfalme wa Israeli na amekaa katika mji mkubwa, mji mkuu wa Jerusalem.
katika Yerusalemu, Nikatia moyo wangu,
Akaweka moyoni mwake
ili kuyatafuta yote,
atafute mambo yote
yanayotendeka chini ya mbingu,
ambayo wanadamu wanafanya duniani,
na kuyafumbua kwa hekima,
ili ayafumbue mambo hayo yanayofanywa na wanadamu duniani kwa hekima ambayo amejaliwa na Mungu.
Ni taabu kubwa.
Akaona hivi ni taabu kubwa. Mwambie jirani yako ni taabu tupu.
Ni taabu tupu.
Kukesha ni taabu, biashara ni taabu, kazi ni taabu, safari ni taabu.
Amen. Amen. Amen.
Hata kula unakuta mwingine anakula mezani lakini jasho linamtoka.
Amen.
Kula yenyewe ni taabu.
Amen.
Hata kupeleka kule kunakopelekwa kwenye nyumba ya siri kule nayo ni taabu.
Ndio.
Kila kitu alichokiona anachofanya mwanadamu hapa duniani ni taabu tupu.
Amen.
Hebu niambie, umetaabika, umefanya kazi, umetumika, umefanya vitu vingi.
Hapa duniani na ukawekeza vya kutosha duniani, lakini siku ya kufa uendi hata mmoja.
Amen.
Eti AJ Thomas, hebu waambie hao watu, wewe unajisikiaje juu ya kitu kama hicho? Waambie tu kweli unajisikiaje.
Maumivu, maumivu.
Ni taabu tupu, ni shida. Lakini ungekuwa umetumia yote kwa kujenga ufalme wa Mungu.
Ni faraja maumivu.
Sasa niwaambie siri wana wa Yerusalemu.
Amen.
Mwambie kila mmoja amwangalie mchungaji.
Mwangalie mchungaji.
Usiangalie daftari lako unapoangalia, usiangalie jirani yako, niangalie.
Amen.
Kila mtu aniangalie. Haleluya.
Amen.
Amen.
Hii nakupa siri. Chochote unachofanya hapa duniani.
Amen.
Nini?
Ni
Chochote unachofanya.
ndio.
Iwe ni biashara, iwe ni kazi, iwe ni kufanya sijui nini, lakini fanya yote ukielekeza katika kumtumikia Mungu.
Amen. Amen.
Maana tafsiri yake au hiyo picha inageuzwa katika ulimwengu wa mwili inaenda katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Usione mtu mpaka amekubali kukatwa shingo kabisa asiache injili.
Ndio. Amen.
Mimi nimeapishwa Masaini na viongozi Malaigwanani, wakaniapisha katikati ya watu zaidi ya 600, vijiji 12 vya kule Masaini. Wakaniambia tumesema hivi, ondoka, toka kwenye nchi hii, acha watu hawa, acha mila yetu, maana umegeuza mila yetu miguu juu kichwa chini.
Amen.
Kwa sababu warembo wanapokuja kanisani, sisi tunawaambia wasuke nywele badala ya kunyoa, na wanaume wanapokuja kanisani tunawaambia wakate nywele badala ya kusuka. Morani wakalia uwi, yaani wanawake ndio wanasuka badala ya sisi wanaume. Kilio nchi nzima.
Amen.
Maana Masaini wanawake wote wananyoa nywele na wanaume wote wanasuka, na ndio wanaongoza nchi, maana wanaitwa Morani.
Amen.
Ni rika sasa yote ndio wanatawala nchi ile.
Amen.
Sasa huyu amegeuza mila yetu miguu juu kichwa chini.
Ndio.
Afadhali akatwe shingo. Lakini kwa sababu ya ufalme wa Mungu, kwa sababu ya mwito nilioitiwa, nikasimama mbele yao.
Amen. Amen. Ndio.
Niwaambia nataka niwajibu neno moja tu lenye mfano huu.
Amen. Amen.
Angalia milima yote iliyosimama katika nchi ya Kimasai.
Amen.
Wewe Laigwanani, kiongozi wa Wamasai, waamuru wanaume wote wote wang'oe mlima mmoja uwatupe au waurudishe kule unakosema urudi. Wakiweza leo hii naondoka katika nchi hii, lakini hawawezi, siondoki ng'o.
Amen.
Unawaambia maelfu ya watu wenye mapanga, wenye marungu, wenye mikuki. Kwa siku moja ujue ufalme wa Mungu unayofanyia kazi, unajitetea wenyewe.
Amen. Ndio. Amen.
Wakaingia kanisani na mikuki yao na marungu yao na yowe na mori ya Kimasai. Nilikuwa nawapisha mlangoni, hawaoni kama nani anatoka mlangoni. Wanaingia ndani kutafuta mchungaji yuko wapi, kona zote. Kumbe mchungaji ndio huyu amepishana nao akisukuma mikuki yao namna hiyo kutoka nje.
Amen.
Nakuambia kweli, kila ulichokifanya katika dunia hii kwa ajili ya ufalme wa Mungu, hata waje majambazi 1000, hata waje wachawi 1000, hata waje waanga 1000, warushe silaha zao pamoja, watapigwa upofu sawa na neno la Mungu.
Ndio. Amen. Ndio. Amen. Ndio. Amen. Ndio.
Watafanyikia njia saba na wewe utapona.
Amen.
Na vitu hivyo vyote vitageuka, vitasema katika ulimwengu wa roho. Ni namba 1, ni namba 2, ni namba 3, ni namba 4 na ni namba ya Mungu, na wewe utabarikiwa.
Ndio.
Hebu simama waambie watu wawili, jenga ufalme wa Mungu.
Jenga ufalme.
Mwambie jenga ufalme wa Mungu.
Jenga ufalme wa Mungu.
Jenga ufalme wa Mungu.
Jenga ufalme wa Mungu.
Jenga ufalme wa Mungu kwenye biashara yako, kwenye kazi yako, kwenye miradi yako, kwenye fahamu zako, kwenye akili yako.
Jenga ufalme wa Mungu kwenye biashara yako, kwenye kazi yako, kwenye miradi yako, kwenye akili yako.
Jenga ufalme wa Mungu.
Jenga ufalme wa Mungu.
Jenga ufalme wa Mungu kwa pesa zako, kwa nguvu zako, kwa akili zako, kwa biashara yako, kwa familia yako, kwa watoto wako.
Jenga ufalme wa Mungu. Kwa nguvu zako, kwa biashara yako, kwa familia yako, kwa watoto wako.
Jenga ufalme wa Mungu.
Jenga ufalme wa Mungu.
Jenga ufalme wa Mungu.
Jenga ufalme wa Mungu.
Yesu makofi na vigelegele.
Namalizia. Akasema ambayo Mungu amewapa wanadamu ili kutaabika.
Taabu ambayo Mungu amewapa. Yaani unajua huu ni utaratibu wa Mungu kumweka mwanadamu kwenye bustani na akamwambia tunza.
Akatenda dhambi akawaita kula kwa jasho. Kwa hiyo hiyo ni taabu ambayo tumepewa kula kwa jasho. Kwa hiyo ni lazima mwana Yerusalemu ule kwa jasho.
Amen.
Nisaidie kusema amen.
Amen.
Lakini hilo jasho lako wekeza katika ulimwengu wa roho.
Ndio.
Katika ulimwengu wa mwili fanya, alafu lete katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Nakwambia inahuika, unaikuta imekutangulia mbinguni.
Amen.
Ndio maana Yesu akasema wekeni hazina yenu mbinguni.
Ndio.
Manake sio uchukue pesa alafu upeleke mbingu kwenda kuweka benki ya kule. Na pitisha kwenye ufalme wake.
Amen.
Jenga kwenye ufalme wake. Manake tumika katika ulimwengu wa roho. Lete faida katika ulimwengu wa roho. Tumika katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa mwili, alafu faida unapeleka ulimwengu wa roho.
Amen.
Nisaidie kusema amen.
Amen. Amen.
Mstari wa 14.
14.
Nimeziona kazi zote nifanyazo chini ya jua.
Huyu Sulemani aliona kazi zote ambazo anafanya chini ya jua. Ni nini?
Na tazama, Mambo yote ni ubatili na kujilisha upepo.
Tazama. Oh, mwambie jirani yako vitu hivyo vyote unavyoviona ni ubatili
Hivyo vyote unavyoviona
na kujilisha upepo.
Na kujilisha upepo.
Maana yake ni kama unajaza tu dunia ni upepo fulani.
Amen, amen.
Inajaa dunia alafu haikusaidii kitu chochote. Sasa mwana Yerusalemu, sikia hii. Badilisha huo upepo, jaza kwenye ulimwengu wa roho.
Amen.
Nisaidie kusema amen.
Amen.
Tukisema ni Kyela uwe namba moja.
Amen.
Tukisema Ngarenebor uwe namba moja.
Amen.
Tukisema wapi Dodoma uwe namba moja.
Amen.
Safiri pamoja nami, tenda pamoja nami.
Amen.
Takuja wakati tena tukishapata kiwanja chetu tutakuwa tunawaleta wakuu katika hii serikali.
Amen.
Tunawaleta.
Amen.
Wanakuja kushiriki pamoja nasi.
Amen.
Nisaidie kusema amen.
Amen.
Maana ni marafiki wa kanisa.
Amen.
Najua Yerusalemu ni mkono wa pili wa kuisaidia serikali kutenda haki katika dunia.
Amen. Amen.
Nisaidie kusema amen.
Amen.
Alafu wakati huo tutakuwa tunaleta kila kitu mbele yetu na tunamtumikia Mungu kwayo.
Amen.
Nisaidie kusema amen.
Amen.
Na katika hiyo tutakuwa tunaenda katika kila wilaya.
Amen.
Tunatuma katiba yetu pamoja na barua ya maombi ya kila wilaya.
Amen.
Katika wilaya zote za hapa Tanzania.
Amen.
Na tuwaambie tunakuja, tunakuja, tunakuja.
Amen.
Wangapi wataenda pamoja nami?
Amen.
Wangapi wanafanya pamoja nami?
Amen.
Na wanatusubiri ninajua.
Amen.
Kwa hiyo wakati huo toa pesa yako, toa na muda wako.
Amen.
Maana tunataka kujenga namba moja yako.
Amen.
Ili uwe mnara utakaokaa kule juu.
Ndio.
Maana mmoja amesema nitasimama kwenye mnara
nione atakalolitenda, nitasimama kwenye mnara nione lile atakalolitenda.